Mirembe swa. Mirembe te. Ise wendemberano. Ise bananganga Shadrack Makokha Akhware. Khurula Kakamega, Butere constituency,
Marama.
Marama Central. Ndenye mbira Baluya banje. Nataka niambie Waluya wangu leo.
Ongea Kiluhya. Bola tsa Luluhya.
Ongea Kiswahili bwana.
Ndenye mbira Baluya banje nyanga ino. Tusidanganyane. Uborereko ubwami buchachiranga ena?
Ingo.
Chini tukienda juu. Chini tukienda wapi? Juu. Mimi kwanza, Mr. Speaker, nataka nikushukuru. Nishukuru hao viongozi wote kwa kuleta kikao cha Waluhya hapa Lower Savannah. Ni muda mwingi Waluhya tumeteseka, tumenyanyaswa left and right. But thank you, Mr. Speaker, to bring Luhya Nation together. Mimi ningeomba tu Waluhya jambo moja. Siasa ya matusi tuwachane nayo. Siasa ya nini? Tuwachane na tuheshimu kila kiongozi Mluhya. Kuanzia kwa MCA wetu Mago. Number one, sisi tunaheshimu Magoba kama MCA wa Lower Savannah. Lakini enywe Baluhya ebise fwindi khandi mukhufimbinje emirwe. Magoba yetsa khukaba bursary, anakuwa heckled na nyinyi muko. Alafu saa ya shida kidogo kidogo mnaenda kwake kumsumbua. Mimi Bwana Spika, ningependa kusema hivi, kama kweli gavana wa Trans Nzoia ako na roho ya Waluhya kwa kifua na kweli ako na nia ya kusaidia jamii ya Mulembe, mimi nitaungana na Natembeya fully. Mimi, mnajua mimi ni mwana ANC, hata Mr. Speaker unajua.
Enzi ilisha.
Na mimi nimefanikiwa kukaa na Musalia Mudavadi na Wetangula hapa kwao tu hapa.
Anafanya nini?
Musalia Mudavadi ile wakati wa campaign alituita kwake, na mimi Mr. Speaker leo natoboa siri. Bwana Mudavadi alituambia saa hii watu wa masuti wako kwa fence, lakini akishapata kiti ataandika wale watu wavae suti kama sisi. Mmeona hapo mtu wa suti kweli? Tunataka tuambie Musalia Mudavadi, tunakuheshimu. Wetangula, tunakuheshimu, lakini pia nyinyi muheshimu jamii ya Mulembe. Muheshimu jamii ya Mulembe. Number 2, abana befu Baluhya. Siasa sio vita. Siasa ni akili. Akili. Akili kidogo tu na unapanda hapo juu. Mimi nataka niambie Waluhya kusema ukweli. Tulikuwa na mirengo mingapi? Miwili. Tulikuwa na mrengo wa Azimio na tukakuwa na mrengo wa Kenya Kwanza. Kenya, si ni kweli? Ama ni uongo? Sisi kama Mulembe Nation tulipiga kura mingi wapi? Tulipiga Kenya Kwanza ama Azimio? Tulipiga Azimio. Tusidanganyane. Tuambiane ukweli. Waluhya wengi tulipiga kura Azimio. Ama ni uongo viongozi?
Kweli.
Kwa hivyo hata kama tuli bet double chance. Ni kweli? Sisi Waluhya hapana wajinga. Tuliwekelea huku, tukawekelea wapi?
Hapana nini?
Lakini ukienda katika tukitaka kukula Waluhya wangu, efwe khuli abanji. Khwenya khulia wa Azimio, khandi khulia Kenya Kwanza. Hiyo ndio kweli, hiyo ndio siasa. That is the interest ya Mluhya. Tulipiga kura Azimio, tukapiga kura wapi? Kenya Kwanza. Ama ni uongo? Ati mulere. Ati mwakhaulera. Khwenye khubola ndi obulamba, khulakata miano tawe. Saa hii, mi gavana wangu, governor number 1, former governor, Wycliffe Ambetsa Oparanya, alishika Western vizuri sana, ama ni uongo? Akaleta kura zote Azimio, kweli ama rongo?
Kweli.
Si ni kweli? Lakini hii kiti ya EALA, tulikuwa tunafikiria hii kiti ya EALA Oparanya apatiwe. Lakini hawakupatia Oparanya. Hiyo tunalia kwa Azimio. Hiyo point number 1. Point number 2, Tuende Kenya Kwanza. Kenya Kwanza walituambia watatupatia what percent? 30%. Si ni kweli? Mimi nataka niambie Mheshimiwa Ruto, tunakuheshimu, wewe ni rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini ulituahidi 30%. Abaluhya mmoja 30% ni shida. Mmoja 30% ni shida. Mmoja kwa 30% ni shida. Wakiandika maana ya 30%, wakiandika wanajeshi 100 Kenya mzima, inafaa Waluhya kuwa ngapi? 30. Je, Mr. Mheshimiwa Ruto, uliandika Waluhya 30 ama uliandika Waluhya wangapi?
Wewe waandika Waluhya wangapi?
Mimi nimekuambia nikianza, Bwana Spika, kama kweli Natembeya ako na roho ya Waluhya, mimi natembea mpaka Waluhya wapate haki yao.
Wewe natembea. Haki yao.
Hatuwezi kufika wakati wa kura, na mimi nataka niambie Waluhya, tusikuwe tunafika wakati wa kura tunatafuta unity. Hiyo ni mchezo wa pata pote.
Hapana.
Ati isai kura yako ola, na Waluhya kuitalala. Hiyo ni kama zile vitu ziko kule Baringo, cattle rustler. Hii kitu ya unity ya Waluhya ni kama ile kitu iko wapi? Baringo ya cattle rustler. Hiyo kitu haiwezi isha. Na sisi inafaa tu hii kitu ya Mluhya unity ya koleshi ishe. Bulinyanga, oh Mumias, oh Pan Paper, oh Nzoia. What is that, my friend? Na mimi nataka niambie Waluhya, raundi hii, round si hapa Nairobi.
Raundi.
Hapa ni wapi?
Nairobi.
Hapa ni wapi?
Nairobi.
Senator ni nani?
Sifuna.
Senator ni nani?
Sifuna.
Sifuna, si ni kweli? Si ndio Mluhya?
Yaya.
Ndenye mreba koli rebelala.
Yaya.
Nairobi tuko na constituency 17.
17.
Si ni kweli? Kama kweli sisi Waluhya tunaweza pitisha senator.
Aha.
Tunaweza pitisha nani? Nairobi yote, ama ni uongo?
Seneta.
Si ni kweli? Hawa MPs hatuwezi pitisha kwa nini?
Hiyo ni ukweli.
Walabu walikuwa walikuwa. Kama kunyala kupitisha senator Nairobi namba. Why not MPs? Why not MCAs? Unajua nyinyi mnalaumu tu Magoba bure. Unazini kweli? Ulaumaza mwami Magoba unesha haya. Magoba no, ni wale Waluhya wachache wenye wako county assembly. Na sisi Waluhya tunasema we have numbers Nairobi. Tunajidanganya.
Hapo ni kweli.
Tunajidanganya dada zangu na ndugu zangu. Hatuwezi kuwa tunaweza pitisha senator Nairobi. Imagine, Mr. Speaker. Tunapitisha nani? Senator. Hizo kura zote tunamwekea. Tukifika kwa MP, kwa MCA tunapiga madoadoa. Hapo ndio mvua inaanza kutupigia. Mimi Bwana Spika sina maneno mengi. Nimewaambia mimi naitwa nani? Shadrack Makokha Akware.
Shadraka. Nekesa.
Asanteni sana Bwana Spika.
Kakamega.